Follow me and you will know where I came from. You know story about Sarah, you understand? After broken up so many years, we had a quarrel, you understand? We had to go to the court and all that, you understand? I had to involve my lawyer, but I'm in a point in life.
Yes, bwana, unakumbuka kitambo kidogo kulikuwa na mvurugano kati ya msanii Harmonize aka Konde Boy ama Asake wa Mtwara huyu. Kulikuwa na mvurugano kati yake yeye Harmonize na mpenzi wake wa zamani ambaye sasa hivi walishaachana, ndio maana tunasema mpenzi wake wa zamani almaarufu kama ex wake ambaye alikuwa anajulikana kama vile Sara. Alikuwa ni mzungu, sijui ukasema Sara ni Mtanzania, hapana, ni Sara mzungu ambaye Sara alimsaidia sana msanii Harmonize kipindi kile na anatoka WCB pale, sababu wakati Harmonize alipovunja mkataba basi hakuwa na hela. Sasa alienda alichanga changa tu, sababu unajua aliambiwa kuvunja mkataba ni milioni 600, milioni 600 ya Kitanzania. Haya, kwa wale mashabiki zangu wa Kenya nadhani inakuja kama milioni 30 hapo 32. Sasa pale ikawa ni vigumu kidogo, sababu Harmonize kwake ilikuwa ni pesa nyingi, ikabidi zile ambazo alikuwa amewekeza ama amezichanga changa, amekuwa akiweka weka kwenye benki yake, akawa na hela lakini kawa hazitoshi, hazijafikia ile milioni 600. Sasa ikabidi achukue zile pesa zake alizokuwa amezihifadhi pale benki, akaenda kwao Mtwara huko, kuna viwanja vyake viwili sijui vitatu, viwanja vya korosho, akaenda kuviuza. Ikawa bado pesa haitoshi. Mtazamaji, milioni 600 ni pesa nyingi, usichukulie mzaa mzaa, milioni 600 ni pesa nyingi sana. Ikabidi pia aweze kushikwa mkono na mpenzi wake ambaye anajulikana kama vile Sara. Sasa huyu Sara huyu, unajua mzungu huwa ana hela. Wazungu wengi huwa wana hela, au ukiona wazungu hawana hela basi ujue huyo amefilisika tu, lakini wazungu wengi wanaokuja kutalii nchi mbalimbali huwa wamejipanga kihela. Ikabidi Harmonize aweze kumuomba msaada yule mpenzi wake ambaye anajulikana kama vile Sara. Baada ya hapo Sara akaweza kubali, akamsaidia, akamaliza deni. Sasa kumbe ilikuwa ni kama amemkopesha hivi mtazamaji. Sasa sisi tulikuwa tunajua ni mpenzi wake tu amemsaidia, kumbe bwana kuna hela zingine alikuwa amemkopesha. Kuna baadhi ya hela alimsaidia na zingine akawa amemkopesha. Sasa Harmonize akasema kwamba bwana, sasa ndo naanza mziki rasmi, nimetoka WCB pale, lakini natumaini nitafanikiwa, pesa yako nitakurudishia. Lakini unaambiwa sijui katikati hapo ulitokea nini mtazamaji. Baada ya Harmonize kushika shika pesa tu akaanza kumuonyesha kiburi Sara hadi akapata mademu wengine, mademu kibao tu. Mwisho wa siku akaenda kutulia na Kajala kule na Poshi Queen. Mademu akawa ni wengi sana. Sasa Sara akaona bana mambo yasiwe mengi, nilipe, we nilipe, mimi niende zangu kwetu. Harmonize pale akakataa kumlipa. Baada ya kukataa kumlipa ni kama pesa kwa bado hajazipata vile. Sara sasa kabidi ile kesi aweze kuipeleka kotini, akaweze kuipeleka mahakamani kule, akaenda kuiongea kesi hiyo, akaongea, lakini hakufanikiwa kupata pesa zake. Sasa Sara baada ya kuona mambo ni mengi akaamua tu aweze kumsamehe, sababu hapa alikuwa Harmonize alikuwa anadaiwa na Sara milioni 154, mtazamaji. Sasa za Kitanzania hizo. Sasa hapa Harmonize akaona hii hela ni nyingi sana, mambo yakawa yamevurugana hapo katikati hadi hakuweza kumlipa. Imepita sasa hii miaka mingi sana tokea akopeshwe hizo hela. Sara ikabidi aweze kuachana naye, sababu unajua kama umemkopesha mtu alafu anakupeleka huku na huku, umepelekana mpaka mahakamani kotini huko na bado hujapata msaada wote, inabidi uweze kuachana naye tu ufuate shughuli zingine. Sasa kama kawaida Sara yeye akaendelea na maisha yake mengine na shughuli shughuli zake, akaendelea na shughuli shughuli zake zingine. Na Harmonize naye akaendelea kuimba, lakini unaambiwa haki ya mtu hailiki siku zote. Baada ya kama miaka Miaka 5 sasa imepita miaka 5 ama 6 hivi. Sasa hivi Harmonize bwana amerudi tena, ameamua kumkumbuka ex wake ama mpenzi wake. Hii ni baada ya yeye kupost video pale kwenye Instagram story yake akisema kuwa tayari nimeshamalizana na aliyekuwa mpenzi wangu ambaye anajulikana kama vile Sarah. Tushamalizana, nishamlipa pesa zake zote milioni 154, sababu amenitoa mbali na amenisaidia sana. Kwa hiyo nimeona mimi ni binadamu, nilivyokuwa nafanya ilikuwa nakosea tu, imebidi niweze kumlipa pesa zake ili maisha yaweze kusonga mbele. Sote ni binadamu tunakosea, alafu pia mwisho wa siku tunarekebisha. Bwana, huyo ni msanii Harmonize. Sijui imeendaje mtazamaji mpaka Harmonize akaweza kukumbuka deni la watu akaweza kulilipa. Itakuwa ni huu mwezi wa Ramadhan, Harmonize ameamua kutenda mema ili naye aweze kubarikiwa. Msanii Konde Boy tayari sasa hivi mambo yako sawa. Bado huyu mpenzi wake Sarah, huyu ex wake Sarah bado hajazungumza lolote kuhusiana na jambo hili, lakini nadhani ni kama ambavyo Harmonize amesema, pesa tayari ameshamlipa na mambo ashamalizana. Kwa hiyo haoni haja ya Sarah kurudi tena kwa mtandao kuja kuongea mambo mengi, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaongea sana mtandaoni sababu alikuwa anamdai Harmonize na Harmonize hataki kumlipa. Sasa akaamua aweze kuweka jambo hili mtandaoni, pengine atapata msaada, lakini hakupata msaada ama hakuambulia chochote ama malalamishi yake hayakufua dafu. Lakini mpaka sasa hivi ndio mzee Konde Boy Chitoholi Boy aka Asake wa Tandahimba ameamua kumlipa huyu ex wake Sarah pesa taslim milioni 154. Mtazamaji, Harmonize ameamua sasa kulipa fadhila zile alizofanyiwa na mpenzi wake mzungu. Huyu Konde Boy haishiwi vituko. Bwana, zidi kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV, azidi kukuletea habari nyinginezo. We zidi kusubscribe, tuna like, ushare pia kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao nao wangependa kuziona video kama hizi. Na usahau na kucomment pale kwenye comment section ya Umbea Media TV.